Ni siku iliyojawa na hofu na majonzi, huku kijiji cha Chamasis kikimzika mtoto, baba na mume. Familia na marafiki wake Kenei walijawa na uchungu mwingi, huku wakijaribu kukabiliana na uchungu wa kifo cha mwanao. Kwa wingi walifika katika kijiji cha Chamasis, eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, kumwomboleza na kumkumbuka Kenei wakimpa heshima za mwisho. Na kwa kweli uchungu wa mwanawe aujuae ni mzazi, kwani babake Kenei John Chesang ameeleza uchungu wa kumpoteza mwanawe, akiomba mwanawe apate haki.
Machozi yetu yatafutwa na Mwenyezi Mungu, na machozi yetu haitaenda bure. Damu ya huyu kijana haitaenda bure. Kama ulisika kwa njia moja au nyingine, kama ulisika kwa njia moja au nyingine, bado damu yake itakuandama.
Chesang aliendelea kwa kutoa wito kwa serikali kuhakikisha uchunguzi wa haraka katika mauaji ya mwanawe. Aidha, ameuliza serikali kuongeza mishahara kwa polisi. Kenei aliyekuwa mkubwa wa idara ya usalama katika afisi ya naibu wa rais alipatikana kama amekufa nyumbani kwake Imara Daima, Nairobi.
Pia wachumba ambao mko hapa, kateni mshahara yenu mlipe askari vizuri. Kata mshahara yenu, hakuna haja. Kateni mshahara yenu kidogo, iwe kidogo, msaidie maaskari. Wanapitia mateso mengi na kule mnachisibisha mpaka matumbo nakuwa inapasuka. Siwaingilii, lakini nawaambieni kwamba sasa ukishiba peke yako.
Mkewe Kenei, Judith Yegon, amemwomboleza mumewe kama baba aliyejitolea kwa watoto wake.
As the angel lead you to the paradise, I'll miss you, my love, my warmer, my everything about it, and everything about you. Your handsome look, your deepest sense of fashion, your sense of humor, and your bittersweet stubbornness.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria mazishi ya Kenei ni naibu wa rais William Ruto, waziri wa leba Simon Chelugui miongoni mwa wengine. Ruto amemkumbuka Kenei kama mfanyakazi aliyekuwa na bidii na umakini.
Wenye kuchukua maisha ya huyu kijana watapatikana. Wenye kumuua huyu kijana hawatapata amani mpaka wajisalimishe ama wapatikane waadhibiwe.
Tumepoteza ndugu ambaye alikuwa tegemeo, alikuwa nyota, alikuwa chumvi, alikuwa kijana shupavu ambaye kwa umri wake mdogo aliweza kujionyesha and distinguished himself from his age set.
Kenei amewaacha nyuma mke, mtoto wa wiki 2 na mwana mmoja wa kiume. Kwa sasa uchunguzi bado unaendelea katika kile idara ya upelelezi ilitaja kuwa mauaji tatanishi. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.